Lao njoo wapokee mara moja. Paza sauti yako mbele za Mungu. Kimbia mara moja. Asante Yesu. Jesus. Funika macho yako.
Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe unatupenda, unatuwazia mawazo yaliyo mema. Asante kwa sababu wewe ni mzee wa siku na siku ya leo ulijua, e Bwana. Asante kwa sababu umetupa kibali, Mungu mwenye nguvu. Tazama, umetuhudumia Roho Mtakatifu tangu tulipoingia hemani mwako. Umetuhudumia e Bwana. Umesema na sisi Roho Mtakatifu kwa njia mbalimbali, kwa njia mbalimbali kupitia mtumishi wako. Tazama majira haya Mungu, tunakwenda kunyamazisha akili, miili na nafsi zetu zikakutii wewe, ili ukapate kwenda kusema na maisha yetu kama vile ambavyo umekusudia kusema na sisi siku ya leo. Tazama, yuko mpako mafuta wako ambayo umemwandaa kwa ajili yetu siku ya leo, na liko neno la siku ambalo umeliachilia e Mungu. Roho Mtakatifu ukasimame, ukaseme kupitia kinywa chake, ukasii kupitia maneno ya kinywa chake, ili lile ambalo Bwana unatamani likapandwa kwenye mioyo yetu e Mungu, likapandwa mahali pazuri na likakuzalia wewe matunda. Ndiposa e Bwana, naenda kinyume na kila falme za yule mwovu adui shetani, ikinyamazisha kila hila za adui katika jina la Yesu. Mawazo mabaya wakati wa neno la Mungu tunayaseta kuzimu katika jina la Yesu. Yule mwovu ambaye anapita akipanda mapando maovu tunaenda kinyume naye kwa mamlaka jina la Yesu. Ndiposa Bwana e Mungu, kila mtu aliyeko mahali hapa, moyo wake Bwana ukawe ni sehemu sahihi, udongo mzuri, ili mbegu inapoanguka e Mungu ikaanguke mahali sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwenye nguvu, kila mwenye mwili akakutii wewe, kila kilichoko kwenye anga kikakutii wewe, kila kilichoko kwenye ardhi kikakutii wewe, kwa sababu wewe ni mzee wa siku na ndiye ambaye unakwenda kunena nasi sahihi. E Bwana, utukufu ni wako Mungu, ukamtumie mtumishi wako sawasawa na upendavyo kwa ajili ya utukufu wako Yesu. Amen.
Haleluya. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Hebu mtazame. Leo ni siku ambayo Mungu ameifanya. Itakuwa tofauti maishani mwako. Na tutakachokifanya siku hii ya leo, kila aliyekwama atoke. Sema amina. Kila aliyekata tamaa atoke. Yuko Yesu mwenyewe leo. Mretemu wa mtu utakatika na upepo utakaotikisa maashera, utakaotikisha matatizo yako. Hebu mtu mmoja aseme, tatizo la mtu halitatoka kama hataki. Sasa mimi nikawa nimekaa nikamuuliza Mungu, natamani nisiwe tu kama Stefano. Niangalie, usiogope, tazame. Usiwe tu kama Stefano. Nataka siku yangu ya leo niwe Stefano, sijakataa, lakini nisiwe Stefano wa kupigwa mawe afe, niwe Stefano wa kupigwa mawe historia iandikwe na kesho yangu mwenyewe. Unanisikia vizuri? Yaani niwe Stefano, napigwa mawe, nabomolewa, lakini kesho yangu isitajwe na wanaoenda kwenye mazishi yangu. Kesho yangu ielezwe na mimi. Nazungumza imani kubwa ambayo inamtaka mvumilivu apigwe, abomolewe, lakini anapopigwa usizikwe, nipunguzie haya, usizikwe. Nataka kesho yako uielezee wewe. Ndio. Kuna mtu mmoja anasema itakuwaje? Sawa, sijui itakuwaje. Lakini Stefano anapigwa mawe, anakufa, anaelezewa na watu wengine. Sitaki imani hiyo. Nataka imani ya mtu anayepigwa mawe, anaweka msuli, maadui wanaanguka, watesi wanaanguka, alafu yule mtu kesho ananyanyuka, anatoa ushuhuda wake yeye mwenyewe. Haleluya. Asante Yesu. Kwa imani Au utakayoisema. Kwanza, imani ya Stefano haitaki mjuaji, hiyo ni ya kwanza. Imani ya Stefano haitaki mbabe. Mtu mbabe anainuka leo, lakini kesho yake haina anayeelezea. Yaani hatutaki ukae kwa Yesu kama vile mtu mwenye imani, lakini imani yako ulionayo mbele za Bwana, watu wanaona unazikwa, watu wanaona unakufa. Mimi sitaki hiyo. Mimi nataka mtu anayebaki na imani kesho aielezee mwenyewe. Amen. Nataka mtu huyu anayesema mimi naeleza yale yaliyonikuta mimi, naeleza yale ambayo wengine hawakuweza. Mimi sitaki ufe kama Stefano, hata kama amekufa katika imani, lakini anaelezewa na watu wengine, yeye hayupo, yeye hayupo kushuhudia. Nataka mtu jasiri kama Joshua, anasema uwe na moyo mkuu, uwe na moyo wa ushujaa, lakini anachokijua, historia yangu naitoa mimi, ushuhuda wangu ndio kweli. Ninachokisema mimi ndicho kilichonitokea. Sitaki maandiko yaliyoandikwa, nataka ni mimi niongee, yani kinywa kiseme. Stefano amekufa au ametolewa, mimi sina shida, sina tatizo, lakini nani aliyebaki kuelezea? Ni mashuhuda. Kila mtu aseme nakataa, nitaelezea mimi. Naeleza somo gumu sana kiroho, kwamba yani usikubali kufa katika vita. Vita vipigwe, lakini nitabaki mimi kutangaza matendo makuu ya Bwana. Vita vipigwe, maadui wainuke, mawe yarushwe, lakini mzee kwepa, rusha, kaa, inuka, ya, lakini hafi mtu. Piga kelele, sema hafi mtu. Mimi sitaki uje useme nimepigwa mawe, nimebomolewa. Sawa, umepigwa, lakini ukuinuka ukafa na imani. Umebomolewa, umekufa na imani. Pigwa jaribu linatoka, lingine linatoka, alafu kesho anabaki akielezea, anabaki. Hebu nisikie mtu mmoja akipiga vigelegele kama nani miongoni. Sitaki Stefano tu. Usiangalie vibaya, sijaasi imani, bado ni imani. Lakini Stefano anaendelea kuelezea. Mtu mmoja msimamishe jirani amwambie, ni mwiko kukata tamaa, ni mwiko kushusha imani. Pigwa sana, bomolewa sana, usife sasa. Halo? Halo? Stefano amefia imani. Stefano amepigwa mawe mpaka kafa. Si hiyo sio ushuhuda. Tunamtaka Stefano aelezee alivyoshinda. Tunataka Stefano aelezee vita alivyovipiga. Ona hapa pana ngeu. Ona hapa. Angalia kitu Tomaso anasema. Tomaso anasema nitamjuaje? Nataka nimtambue kwa alama za misumari. Kwa nini nataka nimtambue? Ushuhuda wangu ndio kweli. Haleluya. Ushuhuda wangu ndio kweli. Kwa nini nataka iwe kweli? Nataka wewe utuambie ulishindaje. Nataka watoto wako wakukute ukielezea habari za huyu Yesu. Nataka wajukuu zako waje waseme nataka nimuone, niwe kama bibi, niwe kama babu, niwe kama nani. Ungepigia Yesu makofi makubwa sana kwa sababu Yesu ni mwaminifu. Sasa kuna watu wanatufuatiliaga YouTube, wanatufuatiliaga FB. Leo hawatatuona sana. Leo tunaenda live YouTube kwa sababu YouTube kuna watu wengi wanatufuatilia kwa kitu fulani nimekiona. Kwa hiyo mtandao wetu umepanuka, tunaenda live leo. Yes. Sasa mtazame. Kila mtu aongee kwa ongea. Mwangalie mchawi. Mwangalie mchawi. Mchawi anapandikiza vitu kwa watoto wakiwa wadogo, anaingiza hicho kitu ndani yao. Wakati wanakuwa wanapanda na hicho kitu na wanakuja kuwa watu wabaya sana.
Nataka leo nikupe taarifa. Usiseme unamtafuta Mungu wakati mtoto wako sasa hivi uko kanisani, hujui yuko wapi. Sijui yuko wapi. Sijui. Sijui. Yamkini umekaa hapo kwenye kiti, mtoto wako kwenye TV sasa hivi anaangalia filamu mbaya. Atazama vitu vibaya, alafu mzazi wake ametega sikio, ameweka tena anasikiza kusudi. Sikia nikwambie kitu. Nataka mtu wa imani atakayonyanyuka nayo, ingie kwa watoto, ingie kwa wajukuu, ingie kwenye kizazi cha nne. Katikati hicho kizazi jina lako litrendi pale katikati. Nyanyuka na imani inayopata mrithi wa imani. Nyanyuka na imani ambayo inakuwa na kizazi chenye watoto wanaojua ninaomba kama mama, ninaomba kama baba, ninaomba kama bibi, ninaomba kama babu. Kwa nini? Kuna namna wanajifunza kutoka kwako, unavyowahimiza ndipo watakapokuwa. Haleluya, asante. Bwana asifiwe. Nimekukumbusha tu na karama nimekupa, lakini siko hapo. Mimi niko kwa mtu wa imani anayesimama, anapigwa, anabomolewa, anapigwa, anakatwa. Hebu jenga imani hivi. Kuna watu walijua kwamba sitasimama, wamenipiga jana, wamenipiga juzi, wamenipiga mwaka jana, lakini nawaandaa hata kama waliniacha mahali fulani, nategemea kwa siku watarudi, watanikuta sijafa, watanikuta sijakata tamaa, watanikuta nikienda mbele zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jenga imani hiyo ya kwamba aliyejua na kufa leo anikute kesho, vile vita vyake havijaniua, vile vita vyake vilijenga imani yangu. Majaribu aliyonirushia yote hayajaniumiza, yameniachia kovu, lakini nimeimarika. Acha kunitishia, mimi ni kama Stefano. Stefano anakufa, lakini hana mtu anayeelezea. Hatutaki mashuhuda waelezee, tunataka kesho yako usimame. Tunataka kesho yako watu wa kuangalia unasemaje. Maana kuna mtu anasema amepigwa mawe akafa. Kuanguka kiroho ukafa, hilo ni tatizo. Kuanguka kiroho, yani mtu anayekusababisha kesho yako iharibike na ukakubali kufa, maana yake wewe unazikwa na kutoa kwenye ibada ya mazishi na kuleta mahali unaposikia historia njema. Okay, jamani, sema sitasomewa historia, naelezea matendo makuu. Hebu mtu mmoja nyanyue mkono imani. Kila mtu aseme kwa imani kuna mishale, kuna mabomu, kuna mikakati na jengo ili nife. Hao waliokaa kwenye mikakati wakija kesho, hamna msiba, kuna ushuhuda. Leo naomba Mungu anisaidie, naomba nitoke nije hapo. Sikiliza, ngoja. Usitamani sana, usitamani sana watu waseme alivipiga vita vya imani lakini kafa. Usiseme amina, sema naikataa hiyo. Unasikia mama ipi hiyo? Usipige vita vya imani alafu unakufa kiroho, lakini ulikuwa kwenye wokovu. Majaribu yamekuzima, ujasiri umeondoka, ukuu umeondoka. Anayekupiga vita anataka kesho yako kuliko yale ya maombolezo ambayo atayatokea. Anayetamani kuona majaribu yenu ni kurudishwa shule kielimu, awakute mnaenda form 5. Sasa niambie, Stefano amepiga vita alafu amekufa. Ile kitu cha kusema kafa, maana yake ni udhaifu. Maana yake anapiga vita, Ni mboga ya baadaye. Yaani ukiona maziwa anafanya fanya hivi hivi, wale wabibi wanafanya hivi hivi, sema anaandaa mboga. Misukosuko unayopitia ni mboga inaandaliwa. Amen. Yaani ile mitikisiko ile patatoka siagi, patatoka mboga, patatoka maziwa ya mgando. Ni nini? Misukosuko inapokutikisa, hakikisha unaandaa jambo. Unaandaa jambo. Yaani usiishie tu yamekuua. Umekula sawa, umekunywa sawa, lakini umekufa. Mi nataka msukosuko wa wokovu ukuletee afya. Nataka badala ya adui yako kucheka, akute wewe umegeuzwa. Nini? Simwangalii tena, mimi nachoangalia ni mboga. Shika. Iwe afya kwako. Kila anayefikiri hauvuki, napoongea nao sasa hivi, akukute unang'aa, unastawi, una afadhali kuliko jana. Hebu kila mtu amwangalie jirani yake, mwambie kila msukosuko sio ufie hapo, uandae historia. Umesikia? Yaani inatakiwa watu waseme, unaitwa mama nani? Mama Agustino kama amesimama mpaka leo, hata mimi nitavuka. Sio watu waseme Mama Agustino alikufaga, alitokaga kwenye imani, alishindwa kusema. Tunataka kesho watu waseme bora sasa kuliko sasa. Inatokeaje? Leo nitamnyanyua mtu kwa imani, akijenga anapokea kitu chenye uzito. Yaani kila mtu atasema bora ya leo kuliko jana. Nini? Nimeweza kupiga vita. Yaani nilipigwa na watu wa karibu yangu, lakini sikuyumba. Amen. Yaani marafiki zangu niliotegemea, marafiki zangu niliowaona, yaani kwenye shughuli yangu walinitegemeza niaibike, lakini badala kuaibika, sherehe yangu imekuwa ya shangwe. Jamani, hebu mtu apige Yesu makofi ya nguvu kama yes. Tuiandae kesho ya mtu anayeongea, sio kesho ya mtu anayezikwa. Tuiandae hiyo kesho. Yaani Stefano ni mwanafunzi na leo utagundua wanafunzi wa Yesu walikosea jambo fulani kwenye sikukuu ya kusubiri siku ya Pentekoste. Kuna udhaifu pale, kuna udhaifu ulionekana. Ndio maana Yesu hakuwapa mamlaka kwanza, aliwaambia wakae pale ili Yesu achuje. Haleluya. Umesikia mzee? Yaani wale wanafunzi wote walioko pale, yaani anawaambia kaeni hapa, hana ugomvi nao, ila anataka waliomwelewa waletewe nguvu. Maanake siku ya Pentekoste waliomwelewa Yesu wataongea kwa ndimi, wataongea kwa jinsi ya kabila lao, wataongea kwa namna wanavyotamani kumjua. Tokea leo uwe na subira. Maanake hata kama una nguvu, hiyo nguvu usitumie leo, subiri siku yake ifike. Haleluya. Usitumike kabla ya wakati wako. Ukitumika kabla ya wakati wako, utaonyesha mandondocho, yule wa kukusaidia hajaja. Haleluya. Kila mtu aseme nipe uwezo wa kusubiri tarehe, siku na saa. Sema hiyo siku ikifika, wote watanijua. Wote watanijua. Kwa nini? Ipo siku ya Ya 40. Usitamani kuona watu wanakusifia leo, tamani siku ya 40 ilete heshima. Amen. Siku ya 40, maanake kaeni tu, msiongee, msipige kelele, wewe subiri siku ya Bwana ikifika, yeye atashuka, atatukuta kwenye agano. Atatukuta. Yaani vita vimepigwa, vimetokea, hawakuniangusha kwenye vita, nimeimarika. Jirani yako mwambie hapo unapopita, usivumilie kidogo, vumilia kidogo, acha kuhangaika, tulia kidogo. Ile siku ikifika siku ya 40, utasikia watu wanasema raka pa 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 pa.